Back again to the Original East Media. Na kwa wale wenye hamnijui, mimi ni Kawe, na pia kwa wale wenye ni mara yenu ya kwanza kukua hapa kwenye chaneli yetu pendwa, basi nawaomba msubscribe na msisahau kuweka on notifications zenu ili msipitwe na chochote kile tu wakati kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Basi wapenzi wa bunge, kwa siku ya leo mimi nataka nimwongelee Tanasha Donna Oketch. Yes, I want to talk about tea. Na before nianze, nataka niwakumbushe kidogo, maanake ni story nyingine hapo inachekesha kidogo. Maybe like 2 years ago, I think like 2 years ago, siko, I'm not so good in keeping exact dates ama time, but if it's too long then maybe miaka miwili or 1.5 year, I'm not so sure, but all in all it's something that happened, ni kitu ambacho kili happen. So stories zilisambaa sana kwamba Tanasha, she was taking cabs, yani hizi taxi Uber, sijui ndio mnazitamka vipi hizo. So alikuwa anachukua hizi taxi, lakini sasa anamwambia huyo mtu wa taxi akuwe anamchukua kila wakati, anambeba, anampeleka mahali yeye anataka, alafu anamlipa at the end of the month, ile pesa ikikuwa nyingi. Yani unajua sasa mtu akikwambia hivyo utafurahi, maanake atakupa ile pesa iko kwa wingi. So una imagine ukipewa ile pesa kwa pamoja, you can do something big. To cut the story short, what happened is that Tanasha ilisemekana kwamba alibebwa, akabebwa, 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 at the end of the day akashindwa kulipa hii pesa. Sijui ilikuwa imefika elfu ngapi, akashindwa kulipa. So I don't know who came to her rescue that time. I don't even know how the story ended, but it was really, really hot and a mess that time. But as usual, Tanasha knows how to defend herself and knows how to deny. So sasa saa hii hivi juzi kati stories zimesambaa, yani na zimesambaa na ma evidence, ma screenshot, manini, yani zimesambaa kwamba Tanasha alifanyiwa makeup yeye na crew yake wamefanyiwa makeup na wamekataa kulipa wadada wenyewe ama mdada wa watu. Nakwambia hadi kuna kimzungu chengine hapo, huyo mzungu ametengeneza hadi video, yeah, ana demand Tanasha alipe pesa za wenyewe. So inasemekana Tanasha wamefanyiwa makeup, imagine, na wanamzungusha mdada wa wenyewe, just imagine. And that is supposed to be 15K ambayo should be like €120 I think, ama yeah, manake sijui sahii rate ya pesa iko aje, but I assume so. Wakati pesa zilikuanga juu sana, hiyo ungesema ni like €150, eh? So
Na basi wapenzi wa Bunge, unaambiwa hii story ilikuwa imechacha, eh? Yaani ilikuwa imechacha huko kwenye mitandao hadi Shaffie Weru, sijui wangapi wenu mnamjua, akasema kwamba hatamlipia Tanasha hilo deni, maanake yeye ni mtu wake wa karibu, lakini akasema mradi pesa isiwe imepita 20K thousand Kenyan shillings. Yani ai jamani we, mjini kuna mambo, eh? Mnaweza mkamsikiza akisema yeye mwenyewe kwamba anaweza akamlipia Tanasha hilo deni.
That makeup artist to send me the bill. Ah, you sort. Wachana. Tanasha is my people, and I'm sure maybe she's going through something. But wacha watume hiyo bill nione. I'll sort it out. I'll pay it on her behalf. Lakini ikuwe less than 20,000. Anything above that, I hiyo sasa nilikuwa na Pastor Ng'ang'a ama Ezekiel.
Yani wameshindwa kulipa. Wanamzungusha mdada wenyewe. Na alafu sasa venye hao walikuja, venye huyu dada mzungu amefanya video ana demand Tanasha should pay the poor lady. Tanasha naye akakuja akasema wasipoweka hiyo post yenye wameweka down, she's going to sue her. Na kama mnavyojua Tanasha is very very proud of suing people. Yani yeye ukimwambia kitu ambacho kinamuudhi, yeye anakujanga tu, "I'm going to sue you." Ukiwahi mwambia Tanasha anything that haiendani na mipangilio yake, yani na mipango yake, she's going to sue you. You're going to hear from my lawyer. Hey. Nakwambia inaonekana kila mtu sasa Afrika ni akue ana own lawyer, manake every corner you're going to hear from my lawyer, you're going to hear from my lawyer. So Tanasha akasema wasipo put down that post, she's going to hear from her lawyer, and that she's not in charge of payments. Kuna watu wenye wako in charge of payments, eh?
Kuna watu wenye wako in charge of payments. She is not in charge of paying people. Yeah. And she also claimed kwamba yeye hakujua kama huyo dada hakulipwa pesa yake, so they shouldn't spoil her name na brand yake isiharibiwe kwa maneno ya urongo kwamba huyo kwanza, what is 15K, ameshalipwa tayari. But all in all, walionyeshana wakaonyeshana hadi evidence, machat zote pale Tanasha, yani pale huyu dada anajaribu kuitisha pesa zake, lakini hiyo timu ya Tanasha wanampiga chenga, wanampiga chenga. I think there's one chat I saw also that she wrote to Tanasha. But anyway, like you all know, Tanasha anajua kukana vitu. That girl, alafu Tanasha, she's this kind of a person, mbele za watu anajifanyaga very very innocent, very very innocent, na huwa anajifanya like victim all the time, victim all the time. But one thing I want to be honest with you guys, si tumekaa Europe, so tunajioneanga na tunaona hao watoto mixture, most of them ni viterrorist vibaya sana, yani vichwa ngumu. Namaanisha vichwa ngumu, some of them vichwa ngumu, yani hawasikii. Anyway, come to Tanasha, she's so proud. Yuko so proud and so arrogant. Eh? Lakini akiwa mbele za watu anajaribu ku pretend, lakini ukimkuta kule sasa, sio mbele ya kamera, you will see her true colors. Eh? Her true colors kwanza tulizipewa from the inside, wakati alikuwa amekaa Mombasa sana, Mombasa sana. Maanake kuna mtu wa karibu kabisa alikuwa anatuletea umbea, yani that time alikuwa anatuletea stories za Tanasha that time, the way Tanasha is lazy. Ule wakati alikuwa anaambiwa eti amepata yule tycoon, sijui ndiye alikuwa anaitwaje jina, nishasahau mimi. Yule mwenye alikuwa anaambiwa ni cousin yake Jamal Gaddafi, sijui kama ni cousin yake ukweli ama ni ile cousin ya kushosho, sijui. But all in all, wakati wenye alikuwa anaambiwa amepata huyo mkaka, basi Tanasha unaambiwa dada ameenda amekaribishwa kwenye nyumba ni mboe mboe mboe, yani amejisahau kabisa, kazi yake kulala, hata akichafua hasafishi, yani mkaka watu akaona hapana, sikuwa nataka hivi. Ndio ikabidi Tanasha amehama, sijui ameenda kwa anti yake kule Ukunda, sijui ndo huko Likoni, sijui ndo huko, sijui huko ukishavuka feri. Anyways, all I want to say is that Tanasha, ile picha yenye huwa anaonyesha watu is not the real picture of herself. Yani huwa hiyo ni ngozi ya kondoo ameivalia. As long as kamera iko hapa, dada yetu ataweka ngozi nyingine hapo swap. Ana kasaidi kake kengine hapo kana roho mbaya. Eh? But all I want to say is that hicho kipindi wakasema kwamba Tanasha she's so lazy. Na basi hicho kipindi pia walikuwa wanatuambia kwamba Tanasha haizi function bila ganja. Eh? Mpaka ganja ndio function. Sasa I don't know if it's true or it's not true. Eh? But anyway, she has also been seen hata kwa picha doing that. But who cares? Hicho kipindi alikuwa anaambiwa sababu ya uvivu sijui nini, alikuwa hata akiambiwa akipewa appointment anakuja so late because ama anapiga simu anasema can we do it at 2 p.m., manake lazima nilale. Hey. Mtoto wa kike huyo tena ana mtoto. Ha? Halo. So huu wakati ndo hata ule meneja wake sijui ndio alikuwa anaitwa African Castro wali separate ways because I think it was too much for him that time. Hivyo ndivyo fununu zenye nilisikia mimi, like it was so difficult and complicated to work with somebody that you can't advise, mtu ambaye huwezi muadvise, mtu ambaye huwezi mpa, yani huwezi mwambia fanya hiki akafanya, because she knows better than anybody. That's for sure. Hiyo nishasikia. Tanasha, you can't tell her, yeye anajua kila kitu, you can't tell her. So kama manager wako can't tell you, then why do you need the manager? You can manage yourself na ha. So ndo naambiwa hicho kipindi ndo pia wakakosana na huyo Castro, huyo African Castro. Na alafu saa hii pia to top it all, nasikia pia wamekosana, yani wamepart ways na Jamal, though I'm not so sure, me I don't have evidence for that, ni fununu tu nimezisikia, but I can even understand, manake Jamal alikuwa every fight ya Tanasha anaingililia. Imagine kama ule wakati Diamond wanajaribu kumfanya Zuchu akuwe copycat ya Tanasha. You can imagine how Jamal was coming to the public and defending Tanasha with everything, eh? Unatafuta chuki kwa watu wengine. And what did Tanasha do when she went to Tanzania? What did she do? Hmm? Akaenda bega kwa bega. Hmm? Bega kwa bega, kumunjumunju, bega kwa bega. So you're left there looking like an idiot. Hmm? I can understand Jamal. At the end of the day unaachwa hapo unakaa kama bwege. Eh? Umekodoa macho kodokodo. Just like bwege. Bwege fulani hivi umeketi hapo. Maanake umemtetea mtu, ameenda huko, wameshikana chanda na pete. Unabaki wewe ndio zuzu. Unabaki wewe ndio zuzu. So I can understand Jamal. Sasa unaambiwa wamekosana pia na Jamal. Jamal is no longer her manager anymore. I don't know how true is that. Bado sina evidence, but if we get more evidence tutawaletea. But that's the information we have. Yani yuko very very selfish Tanasha. Yani yeye akifanya kitu inakuanga ni kitu ambacho it's going to benefit her, and if it's not benefiting her then it's not her. Eh? And that's why sometimes pia watu wake wa karibu wanamkwepa sometimes, because of course it's good to be selfish at some point, but not so extreme. Manake ukikuwa so extreme utafukuza wale watu wenye wako karibu na wewe, because it's only going to be you, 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 and it can't always be you, you, you. Pia watu wenye wanakusurround, they have to be important because they're surrounding you and you need them. Yeah, but I think at some point huwa haelewi hiyo. Yeah, and another weakness that she has, like I said, ni you can't tell her, kichwa ngumu, mjeuri, arrogant, plus, plus, plus. Very arrogant. As beautiful she looks, very arrogant, jeuri. Sasa bwana, mimi huwa sielewi Tanasha tatizo lake huwa liko wapi. Maana ukimwambia kitu kidogo hivi, if you're correcting her, like hata hao wenye huwa anashinda, like hao wengine au wa makeup ama huyo mtu wa cab, wanaitisha haki yao, lakini watu wakianza kuwatetea utasikia Tanasha anasema you will hear from my lawyer. Ai, jamani, Tanasha bwana, kila kitu you will hear from my lawyer. Hivi ni kama hujaelewa kama uko Africa kwanza. Unafikiria uko Europe? Uko Africa, you will hear from my lawyer. Lawyer wapi? Haujatukanwa. Wewe unafikiria utaenda huko just because wewe ni mixture utanyanyasa watu. Ukipewa service ulipe. It's as simple as that. Kama mtu amekufanyia kazi mlipe pesa yake. Japo kidogo wewe mlipe. Ukimlipa pesa yake na you don't learn your lesson. You don't learn your lesson. The other time walikuexpose. This time around wamekuexpose. Pamoja na evidence kila kitu. Lakini yako ni utasikia kwa lawyer wangu. Ai jamani Tanasha, you are tired of that. Yaani hiyo attitude ya Tanasha. Ila Tanasha me, I will keep saying ni mjeuri, arrogant, haambiliki, sikio la kufa halisikii dawa, ndo Tanasha. Huwa hasikii, haambiliki. Yaani sijui kama kuna mtu ambaye bloggers wa Kenya yoyote amemtaja wakukosa kuambua utasikia from my lawyer. You will hear from my lawyer. Hey, jamani. Sasa sijui kama ni jeuri la Diamond huwa linamfanya hivyo, I don't know. But anyway, kama if you're dating a rich person and somebody powerful, then you should also be able to pay something like 10K just like chop, 15K just like chop, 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 chop. Hiyo haifai kuwa shida. Unaambiwa deni lilikuwa la 15K, lakini Tanasha akasema sijui ilikuwa ni 10K. Sasa hata kama ilikuwa ni 10K, mbona hukulipa hiyo 10K basi kabaki hiyo 5K ukasema hapana, tulikuwa tumeagree 10K. Mlikuwa mnamzungusha dada wenyewe bwana yeye, alafu Tanasha na mwisho mwisho anaanza kusepa, anasema yeye she's not in charge. You're not in charge. Anyway, msing'ang'anie maisha. Kama if you don't have money for makeup, then do the makeup yourself. Come on guys, do the makeup yourself. Angalia tutorials huko kwa YouTube. Jirembe mwenyewe.
Wengine tunajiremba wenyewe and I think we look just fine, we look just okay. Anyway, haya ndo hivyo. Dada yenu inabidi kila mtu to own lawyers, maanake siku hizi ni ukisema mwe unaambiwa you will hear from my lawyer. Hey. Hawa lawyer sijui nao wamesomea wapi, maanake kwa kila upuuzi wanaambiwa lawyer, kwa kila ushuzi lawyer, lawyer. Sijui hao malawyer wana graduate wapi, wanakuja kutetea mambo ya upuuzi. Yani some things which don't even make sense. Mtu anataka kulipa pesa ya mtu na akianza kudaiwa anaanza kusema utasikia kwa lawyer, from my lawyer. Nonsense. Lipa pesa wenyewe in the first place, then it won't come to that extent ya kuanza kusema sijui tunaitiana lawyer. Eh? Ehe. Umepewa service, pay. Dada wa watu amenunua makeup, amechukua time, amedrive kuja the place you are. Please pay the money, it's fair. Eh? And if you don't have, then don't ask for the services if you can't pay. Eh? Mambo ya lawyer. Haya basi, wapenzi wa Bunge, ni hayo tu kutoka kwangu. Nawaomba kama mja subscribe, msubscribe na msisahau kuweka on notification zenu, na msisahau kucomment, kulike na pia kushare. Basi tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out. Kwaherini.